Okay. Hello, hello, Bwana Yesu asifiwe. Nimekusalimia wakati huu mzuri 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 wa amani na baraka ya Kristo. Bwana Yesu atukuzwe. Naamini uko mzima, mtazamaji unayenitazama na kunisikiliza. Karibu sana kwenye kipindi chetu Injili ni Lazima. Bwana ametuneemesha neema yake wakati kama huu tuweze kuligawa neno lake kwa imani, tukijua ya kwamba ni neno nzuri na litambariki, litakubariki kama vile limenibariki, kwa sababu siwezi kuja kulinena hapa kabla alijaguza moyo wangu. Ninaamini ya kwamba ni neno nzuri na ni neno la amani na neno ambalo litatufanya maisha yetu yasikue pale. Wakati huu ninasikia ni share neno ama niligawe neno ambalo naamini litakufanya ufunguke macho. Na Bwana amenineemesha neno nzuri tu ambalo tutakapogawa na wewe litakubariki. Lakini kabla ya tuweze kuligawa neno, ninataka tuweze kumkaribisha Bwana katika kuomba ili tuenende pamoja, na ninaamini utabarikiwa. Kwa hivyo karibu sana mtazamaji, ndugu yangu, mama unayenisikiliza, kijana, mzee, nimekukaribisha kwa injili yetu ya mtandao. So kabla ya neno nataka tuombe, na ninaamini ya kwamba Bwana wa majeshi ataenda kutujenga vizuri. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa wakati huu mzuri sana umetupa Bwana wa kuweza kuligawa neno. Ninakushukuru na ninakuinua ni kwa sababu imechukua mkono wako tangia masaa yale Bwana, tumekuwa tukitayarisha mambo kadhaa, mitambo. Bwana umekuwa nasi, tunakushukuru na tunakuinua. Pokea sifa na utukufu, pokea sifa na heshima. Ni wakati umefika mwingine wa kuligawa neno ambalo Bwana, neno si kitabu tu, sio Biblia tu, inahitaji hekima na uwezo wa Roho Mtakatifu tuweze kufafanua neno kwa uwezo wako na vile unataka tuweze kulielewa. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa kuwa wewe ni mwema. Asubuhi hii ama wakati huu mzuri wa jioni, neema yako Bwana ambayo imejaa kwa watu wako, wacha ikatuongoze. Anayelisoma neno, mimi Bwana naomba Roho wako Mtakatifu. Anayenisikiza mpendwa, naye naomba Roho wako Mtakatifu akaweze kumpafanulia kwa uwazi, tukaweze kuelewa. Bwana, tukianza na wewe na tumalize na wewe, tutakupa sifa, tutakupa utukufu na heshima, ni kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Heshimika na utukuzwe kwa jina la Yesu. Tunakataa mipango yote shetani hutaka kuweka katika mawazo. Shetani hushika mawazo yetu, shetani hupenda kufinya akili zetu tusije tukatafakari. Tukiwa ndani ya Roho wako Bwana, tunapinga mipango yake, tukiomba Roho Mtakatifu ingia kwa akili zetu, kwa mawazo yetu, tukaweze kufafanua neno lako vizuri, tukalielewe kwa uwepo wako, ni kwa kuwa wewe ni Mungu. Uinuliwe na uabudiwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. So karibu sana mtazamaji. Leo Bwana amenineemesha kupata neno ambalo nimelipa kichwa damu ya dhamana. Damu ya dhamana. Kichwa cha neno langu ni damu ya dhamana, ama damu iliyo na udhamana mwingi sana. So nataka nikukaribishe nitakaposoma neno na tuweze kufafanua zaidi, tuelewe wewe vile unaelewa damu, tujue ni aje na ni wapi tutaangalia. Nataka nisome na nitasoma kitabu cha Petero wa kwanza, fungu la kwanza mstari wake nitasoma mistari tatu, 18, 19 na 20. Na nikisoma hapo ndio tutaweza sasa kuanza kufafanua kulingana na vile Roho wa Mungu atatuwezesha. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo isiyo na hila, isiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani Mwisho wa zamani kwa ajili yenu. Msikilizaji unayenisikiza na kunitazama, hilo ndilo neno nataka tuweze kuligawa pamoja, na ninaamini ya kwamba linaenda kukujenga wewe ambaye unanisikiza. So jambo kubwa sana hapa ni damu. Nataka tuongee kuhusu damu, na hii damu ni ya dhamana. Sote tunajua ya kwamba hata sisi wanadamu tuna damu, na tunajua ya kwamba damu ni ya maana sana kwa mwanadamu. Na ikiwa ya maana hivyo, nataka tuangalie nayo hii ni gani inasemekana ina udhamana mwingi zaidi ya vile tunaweza kuielewa. Na tutakapokuwa tukiendelea na hapo, naamini ya kwamba tutabarikiwa. Mtazamaji, unajua na umewahi enda maybe hospitalini ukasikia kunahitajika damu. Umewahi enda kwa mahali kumefanyika maybe ajali, na huyo mtu akipelekwa kwa hospitali unasikia anahitajika damu. Umewahi sikia taifa ama nation, nchi yetu ikitangaza wakati mwingine ni wakati wa kwenda kujitolea kwa damu kutolewa. Kwa nini watu hufanya hivi? Ni kwa sababu kuna wengi wamelazwa mahospitalini, na wakati mwingine wengi wanataka damu, na unaweza pata ya kwamba wakati huo hakuna damu iko karibu. So kinachofanyika katika mahospitali ni kwamba wanaita watu wenye wako na damu kutolewa damu zinahifadhiwa, ili wakati wowote kutatokea hitaji la damu isiwe inatafutwa kwa mtu, bali imewekwa, imehifadhiwa kwenye kule inahifadhiwa kwenye kuhifadhiwa kwa fridge, ama kule imehifadhiwa inakuwa salama. Kwa hivyo ule mtu ama wale watu wamegojeka na wanahitaji damu wasaifiwe ama wa maisha yao yaokolewe kwa hiyo damu. Kwa hivyo unapata ya kwamba damu kwa mwanadamu ni ya maana sana, na si mwanadamu tu peke yake. Kuna wale wanyama Mungu aliumba, hata wao wanakuwa na damu. Na hapa mtumishi wa Mungu Petero anazungumzia kuhusu kununuliwa. Anahusu kununuliwa ama kukombolewa, na anasema ya kwamba tujue ya kwamba damu iliyotukomboa, anazungumzia kuhusu ikiwa na udhamana. Hii damu ingine nimezungumzia ya hospitali, damu ya kule watu wanahitaji kuongezewa, inaweza ikakuwa unaweza nunua ulipwe pesa utoe damu. Inaweza ikakuwa unaweza kuitwa utoe kwa kupenda kwako. Lakini kuna kitu kinazungumziwa na Petero, anazungumza anasema ya kwamba nayo hii damu ninazungumza ni damu haiwezi ikakuwa na udhamana wa pesa, ni damu haiwezi ikakuwa na udhamana wa dhahabu, ni damu haiwezi kuwa na udhamana wa shaba ama bronze. Yaani imepita kenye mwanadamu anaweza linganisha apate hii damu. Na ndipo nataka nizungumze, akizungumza akisema ya kwamba tumekombolewa kwa damu isiyoharibika, kwa kitu ambacho hakina kuharibika. Nimekwambia, nikirudi nyuma kidogo, ile damu ikienda kutolewa kwa wanadamu inahifadhiwa mahali ambapo haitaharibika. Ina maana gani? Ukichukua damu na uweke tu pale, hata imalizi dakika 10 na ama dakika 20, itakaa kaa itaharibika, kwa sababu damu si ya kuwekwa tu. Damu ni ya kuchukuliwa na ihifadhiwe mahali, kwa sababu inakuanga ya mwilini ndani. So naye mtumishi wa Mungu anatuzungumzia maneno iko zaidi ya vile wewe unaelewa damu. Wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, najua hakuna mtu ajui damu. Na kawaida hata kama si damu yako, unajua kuna damu ya mnyama. Wakati mwingine tukila nyama, ukiua mbuzi ama uue ng'ombe, huwa tunatoa damu. Na kawaida ukitoa damu, immediately umetoa damu, ukiweka kwa sufuria ama kwa pahali pengine inaganda. Kwa hivyo hii damu ya mnyama haina maisha. Hii damu ya kiumbe chochote kile, wewe kiumbe, wewe mwanadamu, mnyama ule wa kawaida. Petro anazungumzia kwamba damu anayoizungumzia ina uzaidi kuliko udhamana wa damu unayoijua. Nayo ndio damu ya mnyama, ndio damu ya mwanadamu, ndio damu ya kawaida. Petero anasema ya kwamba ninyi mfahamu kwamba mmekombolewa si kwa vitu viharibikavyo.
Hii ina maana kenye kilatukomboa kuokolewa kutoka kwa kile tulikuwa kitambo turudi kwa kile kipya, ni kitu ambacho hakiwezi kuharibika, ni kitu ambacho hakipimanishwi na udhamana wa kile tunaweza pata na mikono yetu. Tunaweza tafuta pesa na tunaweza tafuta fedha, tunaweza enda kuchimba gold kule zinachimbwa tupate, ili tunaweza kuja kubadilisha na vitu. Lakini Petero anasema ya kwamba hata kama tunaweza kwenda kutafuta fedha tuwe nazo, hata kama tunaweza kuwa na shaba ama tunaweza kuwa na silver, hizi vitu vyote kulingana na kenye kilitukomboa ni kitu ambacho hakilinganishwi na hicho, kiko juu, kiko juu. Anasema hivi B ya kwamba kwa fedha au dhahabu mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu. Nataka tuangalie, pamoja na kuangalia damu, ni nini tunapokea tukisha kuwa tumezaliwa na tumekuwa. Msikilizaji unayenitazama, nataka tuangalie maisha ya mwanadamu. Mwanadamu maisha yake Mungu alipanga ya kwamba anaweza akazaa mtoto na yule mtoto anamlea. Wakati mtoto analewa na kulewa, kenye ufanye ni kwamba kuna mambo mengi sana anayaiga kutoka kwa mama yake, kuna mambo mengi sana anayaiga kutoka kwa mama baba yake, na unapata ya kwamba kama baba yake alikuwa ana tabia ya kutukanana, ule mtoto akikua atakuwa akijua ya kwamba kuna kuanga na kutukanwa watu. Kama ule mtoto, kama ule baba ana, yule mtoto anapo grow, anapokuwa, anakuwa akiiga maneno mazuri ndani ya mdomo wake, ndani ya matendo yake. Kwa hivyo itategemea na mzazi mwenye amezaa mtoto. Na kama nyinyi wawili wazazi, mama na mzee, mko na tabia ya kuwa, tuseme kwa mfano, mnakuwa mnalewa, yule mtoto atakapokuwa akigrow atakuwa anajua wazazi wangu wa wanalewa, na haitakuwa ngumu kukua, hata yeye atakuwa mlevi. Haya, kama mkilea mtoto katika tabia na jamii nzuri, yule mtoto atagrow akijua kwamba kuna uzuri fulani kati ya mama na kati ya baba. Kwa hivyo atagrow akiwa na hayo. Kama nyinyi, wewe mama na wewe mzee, kazi yenu katika nyumba ni kupigana na kutukanana, yule mtoto atakuwa anajua maisha hapa kuna kuanga na vita, maisha hapa kuna kuanga na matusi, na hiyo ataiga mambo mengi sana akigrow. Lakini Petro anasema ya kwamba haya mambo tunayaiga katika wazazi wetu. Kinachotukomboa kutoka kwa hiyo, tubadilike kutoka kwa wazazi wetu, turudi kwa kile kipya. Hicho kitu kinatukomboa, anasema kina udhamana mwingi sana, ambapo hakiwezi kikalinganishwa na dhahabu, hakiwezi kikalinganishwa na shaba, hakiwezi kikaweza kununuliwa na pesa yoyote mwanadamu anaweza pata. Na hiyo ndio anatuambia tutoke kwa kile tuliiga kutoka kwa wazazi wetu, tubadilike. So njia ya kubadilika kutoka kwa kuiga vitu vya baba yetu na mama zetu, tukuje tumfanane na Kristo, hiyo njia ina udhamana mwingi sana. Na anapolinganisha Petro ni kwamba chochote kile mwanadamu anaweza akapata hawezi nunua. Na mstari inasema hivi, mstari wa 19 unasema, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. So hapa tunaangalia, tunaona ile change ama kubadilika kutoka kwa kuiga wazazi wetu na tabia zao, tukuwe na tabia ya Kristo, ilimgharimu yeye asiye na hila, Yesu Kristo, ilimgharimu yeye asiye na waa, Yesu Kristo, kukua damu yake ndio inafanya kazi. Na ni damu ambayo wewe mwanadamu, sisi tulizaliwa tukiwa wenye dhambi, kwa hivyo damu yetu haiwezi tosha. Tunaona ya kwamba kitambo kile katika Agano la Kale, Musa na watumishi wengi walikuwa wakihudumu wakati ule, walikuwa wanatumia damu ya wanakondoo, mbuzi, ng'ombe na kuku na zile vitu zingine ili kuweza kusafisha dhambi.
Lakini mwana wa Mungu vile amekuja katika Agano Jipya, damu yake ndiyo inatumika katika kubadilisha mwanadamu akuwe kitu kingine ambacho sio kile alikuwa. Kitu kingine aji, kitu kingine kina mfano na kina sura ya Kristo, kina mwenendo na kina tabia ya Kristo. Hii haifanyiki bure tu, lakini mtumishi wa Mungu Petro anasema ya kwamba kwa hiyo damu ya mwana kondoo ambaye hana kosa, hana hila, hana mawaa, inafanyika kubadilisha wewe na mimi kutoka kwa kuiga wazazi wetu kurudi kumuiga Kristo, na udhamana wa damu yake ndio unasababisha tuweze kufanana na yeye. Kwa hivyo damu zetu hazingeweza, damu ya mbuzi na ng'ombe na kondoo haingeweza. Akaangalia mahali pengine, maandiko inasema ya kwamba agano lilikuwa katika Abrahamu na Mungu, ikachunguzwa ikaangaliwa, ikaona kana kwamba ilikuwa na kosa fulani. So Yesu alipokuja akarekebisha na akaona ni vizuri asimame kati kutoa hiyo kosa kupitia yeye mwenyewe, kujitoa kufa msalabani, kujitoa kumwaga damu ili tukombolewe. Petro akasema ya kwamba ni damu ya dhamani ya mwana kondoo isiyo na hila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Kwa hivyo nataka tuzungumzie umuhimu huu wa damu. Wewe kama umeokoka, unajua chenye kilikukomboa, unajua chenye kilikufanya uwe vile ulikuwa, ni damu ya mwana kondoo, na hii haiwezi kufananishwa na ya mbuzi, haiwezi kufananishwa na ya ng'ombe. Sote tuna ng'ombe, wale wanalima, wale wana kuku wanafuga kuku, wale wana kondoo wanafuga kondoo, na unajua mambo ya damu. Wengi inaipenda sana, hata wa kabila zetu za Wamasai hukunywa damu, lakini kunayo damu ambayo haifanani na zile damu wao hukunywa, na hii ndio ya mwana kondoo, ambayo haikuja kwa njia ingine, haikuja kwa purpose ingine, ni kukubadilisha wewe na mimi. Wewe unayenisikiza, kama hujaokoka, ubadilike. Hiyo tabia uliiga kwa mama yako, hiyo tabia uliiga kwa guka yako, hiyo tabia uliiga kwa baba yako. Ulikuta baba yako akiwa na mila, anafuata desturi na desturi za kabila yenu. Hiyo tabia ulikuta mama yako akifuata mila za kwao, uachane nazo, uachane na mila. Kuna watu hawajajua udhamana wa hii damu. Nataka nikwambie, na ni wale watu wameokoka, lakini wanaamini desturi zao kuliko Yesu, wanaamini desturi zao kuliko damu ya mwanakondoo, wanaamini damu ile wanatumia na zile mila vitu wanatumia kule katika kabila zao ni vitu vya maana kuliko Yesu Kristo. Ningependa leo nikuambie, mtumishi wa Mungu Petro anazungumzia hicho unakifanyanga nyinyi na watu wenu hakiwezi kufanana na damu ya Yesu. Muwe mnachinja nini, muwe mnaruka mnafanya nini, muwe mnaweka nini, mkifuata mila zenu. Petro anazungumzia hakitaweza hata siku moja kufanana na damu ya mwana kondoo. Damu ya mwana kondoo inasemekana hata kana kwamba ilitoka, ni damu haina mawaa, haina dhambi, haina kosa lolote, lakini kwa sababu alimpenda mwanadamu, alikupenda mimi na wewe, ili tutoke kwa tabia zetu. Nataka kuzungumzia udhamana huu wa damu huu, ni tutoke kwa tabia zetu. Sisi wanadamu tuna vitu vyetu vya kufuata. Kama wewe umetoka tuseme kabila kama Mkamba, una mila zako za Wakamba. Hata kama kwamba mnachinjanga mbuzi mara ngapi, hakuna siku damu ya mbuzi itafanana na ya mwana wa Mungu. Damu ya mbuzi haiwezi kukukomboa, haiwezi kusamea dhambi, lakini Yesu alimwaga damu yake ili tusamehewe, ili tufanyike vitu vipya, ili tukombolewe, tutoke kwa tabia za kuiga. Kuiga tabia, kuna watu wanaiga tabia tofauti. Unakuta baba yako alikuwa mwizi na anaiba, ile tabia inakuingia. Unakuta baba yako alikuwa na udanganyifu, unakuta ana tabia zingine zote unabeba. Yesu inasemekana na hii damu inayotukomboa kutoka kwa hii, unaacha wizi, unaacha tabia mbaya ya kimila, unaacha udesturi, unafuata Yesu desturi yake mwenyewe ya kutoka mbinguni. Damu hiyo ni ya dhamana, Na hiyo ndio nimekuja kuzungumzia, nikwambie haifanani na kile wewe unakiamini kingine apart na mwana wa Mungu. So ni vizuri uangalie vizuri, kama umeokoka, kama umemwamini Yesu Kristo, uzingatie vizuri sana hiyo damu. Hiyo damu ina udhamana. Biblia inasema ya kwamba ilipomwagika msalabani, katika kiroho ni kwamba hata saa hizi ni bichi, ati bado damu ya Yesu inakomboa, ati bado damu ya Yesu inaweka huru, ati bado damu ya Yesu inafanya mambo kukua mapya kuliko vile yalikuwa. Kwa hivyo ni damu ina udhamana mwingi. Wale walichinja mbuzi, tuseme wamechinja asubuhi na masaa 3 imeisha, kama hujahifadhi damu, ile damu ishakauka, ile damu ishakuwa ugali. Lakini maandiko yanasema ya kwamba miaka 2000 imepita na huko nyuma na zaidi, mwana wa Mungu alimwaga damu msalabani na akazungumza akasema ya kwamba na yale makosa yote tumetenda ametusamee, lakini bado damu inakomboa. Mtazamaji unayenitazama, unaelewa aje kuhusu hii damu? Ina udhamana gani? Bado inakomboa, na miaka 2000 zaidi na zaidi imepita, lakini damu ya Yesu Kristo bado inafanya kazi. Damu ya mwanakondoo kutoka miaka ile tumekula mbuzi na ng'ombe, hakuna hata damu iko. Lakini tunataka kujifanya watu ambao hatujaelewa. Leo nimekuja nikufungue macho na nikutangazie damu ya Yesu Kristo ndiyo damu ina udhamana mwingi katika maisha yako wewe unayenitazama. Damu ya Yesu Kristo ambayo bado inatiririka msalabani kwa wale ambao wanataka kusamehewa, kwa wale wanataka kuwekwa huru, bado inatiririka. Kwa hivyo nimekuita nikikwambia heri kwa damu ya Yesu, higa mfano wa Yesu, kaa kwa Yesu. Kama umeokoka, achana na desturi, achana na vitu ulikuta kwa baba yako na mama yako. Zingatia mila ya Yesu Kristo ambayo ni upendo, uvumilivu, kukaa na amani na kuhubiri neno lake. Ukae kwa Yesu na Yesu atakubariki. Kwa hivyo wewe unayenitazama, damu ya Yesu ina udhamana na bado inatiririka. Kwa hivyo njoo, fuata hiyo, na hiyo ndio itakuweka huru. So Mungu akubariki na kutende mema. Injili ni lazima ihubiriwe. So God bless you and do you good. Kwa jina la Yesu, Yesu mwana wa Mungu, ninaomba ukambariki mtazamaji ambaye amenitazama na tumeona neno, tumelisoma, tumefafanua. Muokoe na umlinde, mpe amani katika moyo wake. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Shalom.